Mbona upokee simu zangu? Kuna tatizo? Maana mimi sijakuzoea hivyo.
Ndiyo, kuna tatizo, na ndio maana hata simu zako nilikuwa sipokei.
Lakini ungelipokea simu zangu, pengine nilikuwa na uwezo wa kukusaidia hilo tatizo lako. Mimi ningeweza kuitatua. Na pia mimi sijakuzoea kukuona kwenye hali kama hii. Muda wote nishakuzoea kukuona ukiwa na furaha.
Nimechaguliwa mwanaume wa kunioa.
Ha? Umechaguliwa mwanamume? Umechaguliwa mwanamume wa kutaka kukuoa. Inaweza ikawa ni sawa na siwezi nikakulaumu, kwa sababu hata wewe mwenyewe pia umekuwa na ujasiri wa kuniambia.
Hapana, mimi
Sio hapana. Ndio maana yako kwamba mimi kwako sio mwanamume, na ndio maana wazazi wako wamekuchagulia mwanamume wa kukuoa.
Kevin, mimi sijamaanisha hivyo.
Ndivyo umemaanisha Lisa.
Kevin, nakupenda wewe.
Unipendi. Unajua ni jinsi gani unaendelea kunidanganya? Unajua ni jinsi gani unachukua nafasi ndani ya moyo wangu na kuendelea kunidanganya. Unanilaghai. Unanikosea sana. Unanikosea. Na siwezi kuendelea kuvumilia ukiendelea kunikosea.
Mimi sijamaanisha hivyo.
Umemaanisha Lisa. Wewe umemaanisha. Umemaanisha na ndio maana umeongea. Ungekuwa hujamaanisha usingeongea. Mimi naonekana kwako vipi? Naonekanaje? Naonekana sio mwanamume kwako. Naonekana sio mwanamume wa kukuoa. Sifai. Inatosha. Naomba uondoke. Hii njia tumekutana kwa bahati. Ni kwa bahati tu mimi na wewe tumekutana. Sasa ukaendelea na safari zako. Hii ilikuwa ni kama bahati mbaya tu kuonana mimi na wewe njiani. Na ndio maana maneno yenyewe yamekuwa ni mazito sana kwangu kwa sababu ilikuwa ni bahati mbaya.
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo.
Sasa usinishike. Usinishike. Ondoka.
Sijamaanisha hivyo, mimi nakupenda.
Ondoka, usinishike. Lisa. Lisa, usinishike. Lisa. Ni maisha yangu mama. Siwezi kukuacha ukaenda mbali na mimi. Nakupenda sana. I love you.
Wewe unaleta madharau. Ninakwambia uelewi. Usi bora tu.
Nimepinda vile vile bro. Unajua umekuja hapo mimi nikakustai. Nikajua pengine labda unakuja tuongee kiungwana tu bro. Sio kama mimi nimeshindwa kukuadhibu. Ila nimejaribu kukuheshimu tu kwa sababu ya sister yako. Kwa sababu nampenda sana sister yako bro. Haya ni mapenzi bro, unaweza kufanya chochote kile. Unaweza hata ukaua. Unajua kwa sababu ya mapenzi. Naomba msepe mwanangu. Sepeni. Sepeni mwanangu. Sepeni, bado mpo, sepeni.
Mama.
Kwa nikuhudumia nini?
Sijaja hapa tena kwa ajili ya kuja kuhudumiwa. Ila kuna jambo moja tu. Mwambie mama yako achana na mambo ya kutembea na mume wa mtu. Mama yako kutembea na mume wa mtu, tena ukimwangalia sasa mtu mwenye mzee hata fanani. Ukimwangalia yeye mzee hapa anatembea na mume wa mtu kijana. Mwambie mama yako aache tabia ya kutembea na mume. Mama yako anachofanya tabia yake sio nzuri. Na kutembea na mume wa mtu sio nzuri, kwanza mtu mwenye mzee. Chao cha kufanya mwambie mama yako achana na mambo ya kutembea na mume wa mtu. Nadhani umenielewa.
Mama. Vipi?
Salama. Vipi, mbona leo mapema?
Ah, nimeamua kufunga tu mama. Hivi hali ngumu, biashara, wateja hamna kabisa.
Kivipi?
Wateja hamna. Umekula lakini.
Mi nimekula.
Ah, sawa, mimi naingia ndani.
Haya,
Haya. Ila
ila nini tena?
au basi nitakwambia baadaye.
Niambie tu.
Ah, baadaye mama.
Haya.
Ah. Mama.
Be.
Bado upo?
Nipo, niende wapi mwanangu?
Jua kimewaka.
Ah, huu ndo muda wake huu.
Ah, ndio muda wake kweli. Ah, mama,
Be.
mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Niambie tu mwanangu.
Navisikia vimaneno maneno mtaani juu juu. Nasema kuliko kubaki nalo moyoni, ni heri nikwambie mamangu.
Ndiyo,
Sina mama mwingine wa kumwambia.
ni kweli.
Unamjua yule rafiki yangu
Namfahamu.
ambao unaonaga tupo naye sana kazini, tunaenda wote, nyumbani wanakujaga hapa tunakaa wote. Kuna watu wanasema kuwa una mahusiano naye.
Chris mwanangu, yaani umeamua kunitusi, umeamua kunivua nguo kabisa kweli?
Hapana mama, ndio maana nikatanguliza samahani mwanzo kabisa kabla sijaanza kusema.
Lakini mwanangu Chris, binadamu wana maneno, binadamu si watu wazuri hata kidogo. Hivi nikuulize swali mwanangu, kwa mfano ukisikia kwamba eti mimi natoka na wewe kimahusiano, utakubali?
Siwezi amini.
Kwa nini usiamini wakati ile umeamini?
Sababu jambo haliwezekani.
Yaani mimi ndio maana wanawake wa hapa sipendi kabisa urafiki nao. Yaani yote hii ni wivu tu wa kunigombanisha mimi na familia yangu.
Unakonea wivu sijui kwa sababu mamangu mzuri, unanenepa.
Unajua hilo, wananionea wivu.
Unanenepa na kupatia pesa.
Umeona eh? Tangu baba yako afe, mimi sijatetereka kimaisha. Unanilisha vizuri, unanivisha vizuri, ninachotaka napata. Umeninunulia simu nzuri kama hii, na hii si mimi ndio nimeamua iwe rafiki yangu. Umeona mwanangu?
Ukiondoka kwenda kazini, mimi nafanya shughuli zangu humo ndani, nikimaliza nasapuka.
Ni kweli hata nikitoka kazini, mama naenda kazini, nikikuacha hapo mezani hapo hapo, nikirudi na kukuta hapo hapo.
Hapa
Ah, ise hao kweli watakuwa wanaona wivu.
usikubali kabisa kusikia sikia maneno yasiyo na maana.
Sawa sawa mama.
Yeah.
Sawa mama, mimi kuna sehemu naelekea huko kwa rafiki yangu. Ngoja mimi niende basi.
Haya.
Naweza nikarudi labda na kisenti kingine nikakupatia.
Nitashukuru mwanangu, hiyo usichelewe.
Haya. Haya mama.
Haya, baadaye.
Haya. Asubuhi.
Kamuulize mwandishi wa habari. Ah, bwana wewe vipi? Maana hatukuelewi. Mwaka wa tatu sasa toka mie mundani hatujawahi kuona mwanamke anayekuja hawajawahi kusema kuna sehemu ataka kupeleka barua vipi? Wote hapa mtaani wanakuzungumzia wewe. Umeona eh? Hauna ogopa dada.
Hata umbo.
Kwa aibu unaifanya. Kisha upate dhambi uonekane kama wewe sio riziki kwa sababu gani?
Labda jogoo hapana.
Mwenye uioni aibu unaifanya au marafiki zako wanaume wenzio wanaifuatana nao hawakwambii? Bishe. Anaenda kwa kwenda maana biashara asubuhi jioni mahesabu.
Umeona eh?
Hey! Kilishomkuta ungo na beki lake kimemkuta.
Dada nisuke vizuri. Maana ushoga wangu hapo kashakaa hapo anasubiri kusukwa hapa, usije ukanyalakisha lakisha bure.
Hamna shida, nitakusuka tu vizuri.
Kwa kweli mimi mwenyewe ndio maana nasubiria.
Wote tu.
Na hizi za mbele hizi zimekatika katika vizuri.
Halafu kweli umeweka dawa eh?
Niliwekaga na
Dawa zingine huwa zinakata nywele.
jirani yangu kama dada yangu. Mimi kuna jambo linanitatiza.
Yapi tena?
Yananipa shida
Jambo gani tena?
kuhusu mume wangu. Yaani mume wangu ni wa kutoka na kuingia. Yaani mambo yake huko yanavyosikika huko machafu machafu kabisa, kabadilika. Sio Kevin ninayemjua mimi. Nimechoshwa na tabia zake dada yangu. Yaani Kevin akutembea na lile sugar mami, limama mama mtu mzima anatembea naye. Ananizalilisha mimi. Nimechoka na maisha haya jamani.
Huyo mama umemuona au unasikia umeambiwa?
Si bora ningesikia. Nimemuona kwa macho yangu. Tena ananiambia unaona ili kapu hapa? Yaani natoka hapa naenda kumpikia huyo mume wako. Na pete kanionyesha wamevalisha na pete mamangu, na kanisani wameenda wamefunga ndoa.
Kwa hiyo uhakika amefunga ndoa.
Lakini kuna mkaka huyo ananipenda hatari. Lakini sasa rafiki wa mume wangu. Sasa dada, nilikuwa naomba ushauri niwe naye.
Mdogo wangu mimi hilo sikushauri kwa sababu uwe mke wa mtu wa ndoa. Umeona? Alafu isitoshe huyo mkaka mwenyewe unemzungumzia hapa ni rafiki wa mume wako. Kwa hiyo mimi sikushauri kuwa na huyo kaka. Na kama swala la kusema eti mume wako ana mwanamke sijui, huyo mwanamke amevishana pete wewe uliona, wamefunga ndoa ulikuwepo?
Hapana.
Hata kama mmekutana naye huyo mwanamke, lakini mimi naona hilo jambo dogo, sio jambo la kutoka wewe katika ndoa yako. Mimi nakushauri kama mdogo wangu, usijaribu kuchukua maamuzi ya haraka haraka, ni mabaya sana katika ndoa. Umeona? Ngoja nikupe mfano mdogo wangu, usione watu wanakaa wanajenga nyumba, bati hizo wameezeka. Utamkuta mtu ndani na mkewe, umesikia? Ana familia, ana mfanyakazi, wana gari. Lakini unapoona wanavyotoka na gari unasema maisha yao mazuri, kumbe hapana. Usikute ndani baba na mama wamepangiana. Ndani ya mwezi mmoja, siku 15 gari ataendesha baba na mama hana ruhusa kusema chochote. Na siku 15 gari ataendesha mama, baba hana ruhusa kusema chochote. Lakini watu wanavumiliana na hujui. Kwa hiyo wewe swala la kusema eti swala dogo kama hilo la kuchukua maamuzi eti uachane na mume wako wa ndoa, Si sahihi hilo, mimi sikushauri. Isitoshe mwanaume mwenyewe ndo kama unavyosema ni rafiki wa mume wako. Kikubwa ni kuvumilia tu. Alafu ngoja nikupe tena siri nyingine mdogo wangu. Wewe kama mdogo wangu umeona? Nyie si mna wakubwa. Sasa kitu kikitokea katika ndoa, ikiwa nyie ni wanandoa, wakubwa wapo wa pande zote mbili, mnatakiwa mwape taarifa wawasuluhishe. Lakini kabla ya kuita wale wakubwa, usijaribu kumshirikisha jamaa, rafiki au ndugu wa kawaida tu. Umeona? Kaa ndani na mume wako, ongeeni, mtayamaliza tu hilo jambo bado dogo. Mkiona limewashinda hapo ndio mshirikishe wako. Lakini usijaribu hata siku moja kumshirikisha sijui shoga, sijui ndugu wa kawaida, sijui jirani. Huko ni kutengeneza sumu mdogo wangu. Kwa hiyo mimi nakuomba sana kama mdogo wangu, katika ndoa unahitaji uvumilivu. Na hilo jambo ni dogo sana, halijafikia kuachana wewe na mume wako. Mtayamaliza tu.
Sawa sawa sawa. Nimekuelewa dadangu. Usukege vizuri.
Basi ndio hivyo mdogo wangu. Yaani wewe ni mdogo wangu, mimi nakushauri na kuomba sana. Jaribu kukaa na shemeji mume wako, ongeeni.
Mume wangu,
Naam.
mbona tu nimeenda chooni narudi na kukuta unanyata-nyata tena unanikimbia mume wangu kweli?
Sasa mimi nikukimbie wewe, kwani kuna tatizo mimi naye mpaka nikukimbie? Sawa. Pesa yako ya matumizi nimeiacha iko hapo ndani. Mimi natoka kidogo.
Kwa mimi nimepata matumizi humu ndani. Mimi sijapata matumizi, mimi nimepata penzi lako Kevin. Mbona unanifanyia hivi?
Hivi Lisa, mimi nikuulize swali. Unaponiambia kwamba wewe umefuata mapenzi yangu, hivi kuna mapenzi bila kula? Kuna mapenzi bila pesa? Tuambizane tu kweli.
Lakini Kevin, sio wewe, umebadilika. Mahaba yote yale yako wapi?
Nimebadilika? Inaweza ikawa ni kweli nimebadilika. Inaweza ikawa ni kweli. Lakini kubadilika kwangu inategemeana. Unajua siku zinapokuwa zinazidi kusonga mbele kwa kasi, kama gari bovu lililokosa breki, basi na mwanadamu vile vile hutumia muda huo huo kwa kubadilika. Na mimi kati ya hao wanadamu waliobadilika, na mimi ni mmoja wapo.
Ila umezidi mume wangu, yaani mahaba yote yale hakuna. Mimi sijapata pesa humu ndani. Nimepata mapenzi yako,
Basi mapenzi hapa hayapo. Yaani wewe muda ambao unatakiwa ufikirie maisha jinsi yanavyokwenda, wewe unafikiria mahaba. Hivi mke wangu, ukilitazama hili jua hili kwa haraka haraka, hili jua hili linavyochoma namna hii, hivi utakuwa na muda wa kufikiria kweli mahaba? Jinsi lilivyo kali, utafikiria kitu kinachoitwa mahaba? Tusidanganyane na tusiongopeane. Tusiongopeane. Si umenielewa vizuri?
Lakini mpenzi wangu, naomba usiwe hivyo. Umebadilika sana mpenzi wangu. Yaani wewe Kevin nakujua wewe sio yule.
Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa kevi gani? Sasa hivi nimekuwa kevi gani? Sikia nikwambie kitu kimoja wewe mwanamke. Unapozungumzia unasema kwamba una hisia na mimi. Kuna viumbe mbali mbali katika ulimwengu huu vina hisia pia. Mende ana hisia, mjusi ana hisia, ng'ombe ana hisia, kondoo ana hisia, nguruwe ana hisia. Hivyo viumbe ambavyo vinaitwa wanyama vina hisia. Hivyo basi, naomba wakati mwingine Unapotafuta sababu ya kuongea na mimi, ongea na mimi kwa heshima na taadhima kama mume wako. Si umenielewa vizuri? Alafu sikia haya maneno nikiyakuta kwa marafiki zako, nitakuvunja vunja vipande. Nitakuvunja vunja vipande. Haijulikani ni vya sangara au cha au nani chau au sijui nini, nitakuvunja kweli.
Kevin, ni wewe kweli?
Ndio mimi mwenyewe. Sikia. Usinipandishe mukali asubuhi. Usinipandishe mukali asubuhi hii. Umenielewa vizuri? Adabu imeanza kupungua wewe. Acha nikufanyie kazi taratibu taratibu.
Kali. Basi jua hili kali, maisha yamezidi kuwa magumu. Yaani jua kali sana. Na kwa hii hali ya sasa hivi, yani ni kikubwa tu kumshukuru Mungu. Sasa kwa sisi wanawake tumuombe tu Mungu. Huyu mwanamke wake unatudanganya sisi. Sijui anaweza kuwa na mwanamke huyu anatuetia sie.
Anatujua. Labda ya asubuhi.
Asubuhi hata mimi nitakasema hivyo, yale ya asubuhi yamemwingia.
Umeona?
Kimeumana. Kumbe mzima angekuwa na mdogo wangu ningekupa.
Ah.
Ah, vipi? Fresh mama.
Fresh inakuwaje?
Fresh kabisa.
Godi godi.
Sho.
Fresh yani.
Ukoona upo ndugu yangu.
Ya nipo. Au sio?
Eh.
Vipi kulikoni? Mbona leo mapema?
Tena sasa hivi biashara ngumu. Nimeamua nirudi zangu nyumbani nikachie.
Au sio?
Eh. Eh.
Fresh nipange basi.
Ah, sasa sikia. Unakumbuka ule mchongo tuliozungumzaga siku zile?
Si ile issue ile.
Eh, ya pesa ile.
Naikumbuka vizuri mwanangu.
Muda unakaribia kutiki. Yangu kazi huwezi. Bure.
Nashukuru sana mwanangu.
Usije kafanyaje?
Eh.
Unajua acha sisi tukutafutie madili.
Eh. Au sio?
Kizuri mgaia na ndugu yako.
Au sio? Lakini unanitukana kirejareja ndugu yangu.
Ah, hamna bana, siwezi kutukana bana.
Au sio? Basi fresh.
Eh, sasa sikia. Kama rafiki yangu, kuna swala nataka nikuchane. Unaweza kuwa unalifahamu vizuri.
Kabla ya kuniambia mimi siwezi kulifahamu, lazima uniambie ndo nilifahamu mimi. Unajua ndugu yangu mimi.
Ila nahisi unanificha. Unalifahamu kabisa ila unajificha. Kwa una mahusiano na mamangu. Nasikia?
Ah. Chris, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Niambie.
Unajua hii dunia ni kubwa sana bro.
Nafahamu.
Alafu binadamu pia ni wengi. Alafu wote tunaoishi katika hii dunia, kila binadamu ana mapungufu yake na kila binadamu ana shida zake.
Ndio.
Hivyo basi, wewe umesema umesikia. Kila mtu ana tabia yake pia. Sio, umeelewa vizuri? Na kuna wanafiki.
Yeah.
Wewe umesikia na hujapata ushahidi kama ni kweli au la. Sasa katika hao watu wanaotoa vijimaneno na kuletea wewe, kuwa nao makini sana bro.
Sawa sawa.
Kwa sababu mwisho wa siku watatufanya mimi naye tugombane kwenye kitu ambacho hakina ukweli wowote ule. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Yule mamako ni kama mama yangu mimi, japokuwa hajanizaa, lakini mimi namuheshimu sana.
Mwenyewe nafahamu.
Alafu wewe nakuchukulia kama brother yangu. Siwezi nikakuvunjia heshima kiasi chochote. Nitapata laana ndugu yangu. Sio, umeelewa vizuri? Siwezi, yule ni mama yangu. Chris ni mama yangu mzazi yule. Japo hajanizaa lakini mama yangu yule. Namheshimu. Siwezi, I can't do this bro. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo achana nayo maneno.
Na ni kweli?
Fanya kwanza upelelezi na ushahidi ndio uje unihukumu. Na ambaye nakupata ushahidi bro, mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho. Yaani siwezi.
Siwezi kabisa yani.
Nimekosea sana.
Achana nayo maneno ya watu ndugu yangu. Wewe apotezee, apuzie. Yaone ya kawaida kabisa. Mimi nakwambia mimi siwezi kufanya, nishakwambia siwezi. Sio umeelewa vizuri?
Sawa ndugu yangu, nafahamu huwezi ukafanya hivyo. Ila nakwambia swala moja. Mfano nikaaminisha au nikathibitisha kuwa na mahusiano naye, nitakufikiria sana vibaya. Fresh lakini sawa. Okay, mimi naenda hivi. Ile dili naenda kufuatilia. Ikitiki mimi nitakushtua kwenye simu, nitakupa pesa fresh.
Basi fresh.
Wewe mwanangu bana.
Au sio?
Ah, poa poa.
Jembe jembe.
Ah, poa baadaye bana.
Poa poa mwana.
Haya.
Haya.
O jamani, sio makuzi, sio utani, mwenzenu Hamisa Mobetto mnampenda.
Oi kali.
Kama kawaida.
Fresh inakuwaje?
Poa vipi Kevi mwanangu?
Pole mwanangu, inakuwaje?
Kama kawaida. Nini mwanangu Kevi? Juzi nilikuwa nimekuona kwenye kibaa fulani hivi hapa nyuma hapa. Kuna baa hapa nyuma.
Kilimani.
Ya, Kilimani hapo. Upo na mama nani Chris.
Anatembea naye.
Eh, mwanangu. Sema nini mwanangu? Yule bi mkubwa achana naye. Bi mkubwa achana naye. Sababu dogo janja Chris mwenyewe hana raha sasa hivi, yaani maskani kwenyewe atokei kwa sababu yako wewe.
Mwanangu mnazingua.
Sasa mimi nazingua, ndo nazingua mwanangu. Wewe ndo unazingua.
Huo wivu huo.
Eti wivu. Sasa mimi nitakuonaje wivu kwa sababu ya yule bi mkubwa? Yule bi mkubwa yule kama mama yangu. Sasa nikakuonea wivu.
Kwa hiyo nikisha chana naye vipi? Niwapelekee moto nyie au sio?
Hata mambo mengine. Tutupigaje moto sisi mwanangu wakati una mke wako? Wewe mke unaye una?
Mke wangu anakuhusu nini?
Ah, mke unaye una?
Nakuuliza na mimi mke wangu anakuhusu nini?
Ah, mke unaye una?
Na mimi nakuuliza mke wangu anakuhusu nini wewe?
Baki na mke wako. Baki na mke wako. Bibi wa watu achana naye. Dogo janja ana raha mwanangu, anashinda ndani tu mwanangu, analia kwa sababu yako wewe, maskani atokei. Au kama.
Wacha nikuzingua mimi muuni kama vile, yani tofauti na vile mnavyonifikiria.
Lewa, senye namba vile vile tu.
Namba mimi ni herufi.
Baridi tu.
Au sio?
Freshi. Mwanangu Kevi, mimi nakwambia ukweli mwanangu, achana yule bi mkubwa, achana naye. Hebu vuta picha kwanza nikopondo wewe, yani kwamba Chris anafanyia kwa bi mkubwa wako, ungejisikia vipi?
Huo wivu tu.
Sasa mimi nitakuonaje wivu mwanangu kwa bi mkubwa yule pale yule kama bi mkubwa wangu. Sisi nitakuonea wivu. Mimi nakuchana mwanangu, unayumba. Poa. Tucheze mwanangu, achana naye. Yaani kashanikunguziwa hadi sasa hivi. Yaani sikumbuki hata nilikuwa naye bwana. Anazingua mwanangu. Poa, kwani kumbuka nilikuwa naimba nini mwanangu? Poa, tuchenge. Poa, sema nini? Hizo pigo achana nazo mwanangu. Acha kabisa.
He, vipi? Uniamini au?
Unajua nashindwa kuelewa. Nimetoka huko nyumbani kupru kupru. Eh? Na kupigia simu zangu inaita kidogo inakata. Napiga tena naambiwa iko busy inatumika. Napiga tena naambiwa kwamba haipatikani. Sasa kutokana mimi shida niliyokuwa nayo nikasema ngoja nije huku huku, huenda pengine kutoka kuna tatizo. Eh?
Labda ni mtandao tu. Si unaona nasapuka hapa.
Kwa kweli masuala ya mtandao sasa hivi yanasumbua sana.
Maana si unaona nipo hewani nasapuka hapa.
Sasa mimi kuja kwangu hapa kwanza nilikuwa nina shida. Nilikuwa
Shida gani tena?
sio kubwa. Ni shida tu ndogo ndogo hii.
Sasa kwanza kabla hujasema hizo shida zako, umeona hii simu? Kuna mtu amepita hapa, sijui ana shida, sijui ana njaa zake. Kaniuzia, nimekununulia.
Ah, we. Eh? Kwa staili hii. Kwa staili hii. Ah, utanifanya ni wadharau sana mabinti wa mtaani. Kwa staili hii, namna hii. Unavoni hendo.
Ndio, lazima nikupende na upate thamani kama mimi.
Ah, we. Wacha we. I say. Hii inaisha hii. Ipo kwenye maya yangu. Sasa mimi shida nilionayo. Na shida na era kidogo tu.
Sasa mbona leo mimi sina hela?
Kidogo tu, sio sana, kidogo tu.
Haya, kuna hizi kidogo hizi. Hizi ndizo nilizoniachia mwanangu leo.
Sasa huyu Christian mbona anachera ndogo sana hivi siku hizi?
Sijui, labda tangu aone lile tukio siku zile.
Naye amepunguza matumizi. Lakini sio mbaya, hii pia kwangu ni nyingi sana. Ila nitakula hela zake huyu kijana huyu.
Na akijua
Hawezi akajua bwana kama mimi nakula hela zake. Hawezi akajua. Sisi tunaenda kula mahaba yetu tu, eh? Mahaba yetu tu.
Tunahabati.
Tunahabatika. Jamani. Sasa mimi ngoja nikukimbie. Kuna sehemu nataka niende mara moja hivi.
Mimi tunaingia ndani tukapumzike.
Nitarudi. Mimi si nimekwambia kwamba nimekumisi. Mimi nitarudi.
Yaani ndo haraka haraka hivi.
Stop. Baadaye, ngoja nitarudi baadaye.
Mama mtu mzima huna hata haya, yani jinsi ninavyokutazama na mambo yako unayoyafanya tofauti. Hivyo wewe kutembea na mtoto mdogo kama yule wa kumzaa wewe.
Bibi nisikilize. Mtoto mdogo kwa mama yake. Kwangu mimi mkubwa mwenzangu yule.
Eti yani mtaa mzima unasifika wewe hapa kwa mambo yako machafu. Hata haya huoni.
Mtaa unashangaa, mbona usishangai vitabu vya dini? Hata yule wanaosema Mtume Muhammad alioa mwanamke mtu mzima miaka 40 na upuuzi.
Yule alioa sio kuzini.
Na mimi nimeolewa sizini.
Umeolewa na nani?
Wewe ni mtoto tu, hapo ulipo hata kuoga hujui.
Wewe ndo Ehe.
Ubwabwa wa shingo wenyewe haujakutoka.
Yaani wewe kikongwe ndo unazidi hatari.
Umeona
Yaani wewe kibibi. Hivi hapo hauna hata ukimwi hapo ulivyo.
Kama nina ukimwi na we unao.
Nini?
Ndio maana yake.
Alafu wewe kibibi nitakuja kukukanda wewe siku moja wewe.
Unanikanda vipi? Ndio vizuri, ukinikanda mumeo atapata mahaba vizuri.
Na kukanda vipi eh? Yaani hata haya huoni wewe bibi. Uje nitakuja kukuumiza wewe.
Haya ya nini? Rudia tena.
Nitakuumiza.
Rudia tena.
Mshenzi mkubwa.
Mshenzi mwenyewe.
Toka hapa. Sura mbovu kufa ufi, si unasubiri nini?
Umeona kuliko ya kwako.
Umekomaa, umekakamaa.
Mumeo bibi, hebu usinichoshe mimi.
Kitambi iko.
Nasemaje? Usinichoshe nikakuchosha. Umeliona ili kapu? Naenda kumnunulia boy wangu mahanjumati.
Kwa taarifa yako mume wangu nipo naye ndani, nimemwacha.
Atakuja tu ukiwa, kama unaweza mtie kamba.
Uongo mtupu. Muone kimekomaa komaa kama kibibi kidume.
Mumeo ni naye.
Enda. Ovyo. Na usiku ukiingia kwenye anga zangu wewe bibi nitakukanda.
Utanikanda nini? I love you Kevin so much.
Waendelea tu na tabia zako hizo chafu chafu. Nitakunyoosha.
Mpenzi wangu niambie. Safi tu. Vipi umesharudi? Jamani. Mimi nimefika kitambo sana. Huyu hayupo, ametoka, sio ameelekea wapi? Wewe. Kwa hiyo umefanikiwa kuyapata manjumati ambayo niambie unaenda kuemea? Oh, acha. Basi mimi kuna ulazima mimi kuja huko leo. Huyu namtoroka tu, achana huyu boy, anamtoroka tu nakuja huko sababu siwezi kuiacha mapishi yako. So unajua vizuri. Barry, love you. Nakupenda Barry. Mimi na wewe tena hatuwezi kuachana leo wala kesho. Ndo kwanza penzi lipo beach. Lipo beach.
Jamani, nipite.
Lipo
Naweza nikaangukia kule.
Dalali. Hakikisha hilo shamba unaliuza, sio lazima mimi mpaka niwepo. Sawa eh? Wewe liuze tu, pesa utaniletea. Haya. Kishanuka hicho.
Nimechoka Kevin, nimechoka na haya maisha. Mambo gani haya unanifanyia? Unanizalilisha. Mtaa mzima wanajua tabia zako chafu. Kweli Kevin, wewe kutembea na
Nimechoka, una hata haya, una nini? Mimi mwaya, mjinga mmoja. Wewe unanipiga mikofi mimi? Yaani wewe unanipiga mikofi.
Ndio.
Unampiga mume wako kofi.
Tena maskini wa Mungu kofi lenyewe la kunishtukiza. Hivi kwa mfano tu nina pressure. Si unaniua wewe? Si unapata kesi kabisa wewe? Yaani wewe umetoka kulikotoka ndio umetibwana si na nani si na nani si na kadhalika na kadhalika, unakuja kuniletea mimi msala wako, si ndio?
Lakini mume wangu wewe sio kutoka na yule mama. Lile bibi kizee.
Nani mimi natoka na nani wewe?
Lile mama.
Unataka kuniambia yeye kakwambia ukweli kuhusiana mimi na yeye, si ndio?
Kila kitu nimekutana naye njiani kaniambia kwa wewe mmeshavishana pete huko na mmefunga ndoa kanisani.
Ah. Basi sasa kama kakwambia ukweli, na mimi sina sababu ya kuficha.
Eh?
Kweli natoka naye kimahusiano.
Nini?
Ninginia ufe.
Lakini Kevin, kwani unanifanyia hivi?
Mimi nakufanyia nini sasa? Sasa yeye kama kakwambia ukweli, mimi kuna sababu gani ya mimi kujifaragua hapa nifiche? Ndiyo kweli mimi natoka naye.
Yaani
Sikakuchana ukweli. Kakwambia ukweli na mimi nimekuchana ukweli.
hata kama Kevin, wewe sio wa kunidhalilisha mimi hivi. Wewe kutembea na ile sugar mama, kweli?
Maisha haya, maisha yanambadilisha mtu. Unafikiri mimi napenda kufanya hivi? Sipendi, ila ni maisha. Alafu nikwambie kitu kimoja Lisa. Huyo mbibi unayemuita mbibi si mama huyo. Yeye ndo anasababisha mpango hapa. Yeye ndo anasababisha tunakula hapa ndani. Si umenielewa vizuri? Changanya wewe. Hiyo pesa ninayokupatia ndio imetoka kwa huyo bibi kikongwe, huyo mama.
Kwani unanifanyia hivi? Kwani usifanye kazi?
Kazi hiyo vipi? Ukinitafutia kazi mimi nitashindwa kufanya? Wewe ajira sasa hivi zenyewe zimekuwa ni ngumu sasa hivi. Nafanya kazi gani kwa mfano? Alafu nisikilize kwa umakini. Nisikilize kwa umakini wewe mwanamke wewe. Usije ukajaribu siku moja kuendelea kumuita huyu mwanamke kikongwe. Usije ukajaribu. Kwa sababu yeye ndo anafanya nalipa kodi. Yeye ndo anafanya tunakula. Si umeelewa vizuri? Unaelewa vizuri shosti? Sasa nikuulize swali tu moja la msingi, swali moja la umuhimu kwako. Hivi tangu tumekuwa kwenye ndoa mimi na wewe, ulishawahi kufikiria kwamba mimi mumeo ninafanya kazi gani? Pengine ni usalama au ni polisi au nafanya fanya mishimishi town. Ulishawahi kusikia chochote kuhusu mimi? Si unaona sasa kumbe hujui. Boya kabisa wewe.
Lakini si utembei naye.
Mjinga eh? Kutembea naye hiyo vipi? Kila mtu ana miguu yake, mimi natembea naye vipi kwa mfano?
Hauna mahusiano naye.
Ah, se. Jamani. Yaani mke wangu unapitwa na wakati kabisa wewe. Hivi binadamu yoyote yule ambaye anaishi katika ulimwengu lazima awe na mahusiano na binadamu mwenzie. Sasa mimi nitaacha kwa vipi na mahusiano na binadamu wenzangu? Au unazungumzia mahusiano gani ya mara vidavi? Eh? Sasa hiyo si ni lazima. Hiyo ni lazima nipe nikupe. Eh?
Eh?
Eh, unanisikia sema kiburi tu. Ndio maana unaona nakupatia hizo hela. Hizo hela zinatoka kwake. Sasa unafikiri mimi nitafanya nitapewa hela bure? Lazima nitoe kitu na mimi nipate kitu.
Unanifanyia hivi?
Nilishakwambia kwamba sipendi kukufanyia hivi, ila ni maisha. Maisha ndio sababu ya mimi kufanya yote haya. Wazungu wanakuambia kwamba life is harder, life is change. Nipe nikupe. Alafu sikia hizi habari sio za kuzungumzia hapa nje. Unaufahamu kabisa huu mji hapa. Unapafahamu kabisa hapa. Wapangaji hapa nusu. Hawachelewi kuleta mambo ya kipuuzi puuzi. Usinielewe vizuri. Lisa, usinitilie uchuro. Tafadhali. Kwanza majirani huko unahisi kama vile roho sio wapi kwa. Maana haya maneno haya kutoka shangaa yako mtaa wa sita. Pengine na mjinga mjinga twende. Tuzungumzie ndani. Twende twende. Hii ndo ndoa. Maana wachelewe unaweza ukashangaa hapo ameshika maneno akaanza kuingia maneno ya uongo uongo huko mara sio ni nini, wakaanza kunisababishia makesi siko na sababu za msingi. Majirani sio wana.
Vipi wewe? Hivi wewe ukaona kama kuna kazi mimi naifanya kwenye simu hapo? Ha?
Mimi nataka
Unataka nini?
nikumisi, muda gani mimi na wewe hatujakutana kimwili?
Wewe. Kama hauna usingizi toka nje ukakae. Huu ni usiku mkubwa sana. Naomba ulale. Uamke asubuhi ufanye kazi nyingine zinazokuhitaji uzifanye. Umeelewa vizuri? Wewe nini usitulie wewe?
Mimi siwezi bana, nimekumisi.
Umenimisio vipi? Nimekwambia mimi sijisikii kufanya jambo lolote lile. Sijisikii mama.
Mimi najisikia.
Sasa mimi sijisikii kufanya chochote kile.
Mimi nitafanya.
Sitaki. Nimesema sitaki.
Sasa nafanya mimi?
Wewe. Wewe, hivi unatambua kwamba huu ni usiku? Unatambua kwamba huu ni usiku? Alafu unazifahamu hizi nyumba za kupanga vizuri tu. Na hii sehemu unaifahamu vizuri tu wa watu waliopanga hapo. Unapafahamu vizuri tu. Naomba ulale.
Siwezi. Mungu siwezi bana.
Hebu niache. Lisa, no. Lisa, naomba niache. Usijefanya nikaongea maneno hapa kwa nguvu, majirani wakatusikia. Mwisho wa siku asubuhi tukaonekana watu ambao hatuna akili timamu. Unaelewa vizuri? Naomba utulie, naomba ulale. Sisi tumeelewana vizuri? Nachanganya kwa ndani kabisa. Usiku mwema.
Ai. Kwa nataka nini nikakodi mababa waje kunishughulikia. Wanipe show.
Mungu wangu. Unasemaje?
Nikakodi mababa waje kunipa show. Maana naishi na mwanaume ndani kama siishi na mwanamume. Naishi na kakangu au mwanamke mwenzangu.
Kwa hiyo wewe siku hizi umekuwa ni mwanamuziki. Unategemea upewe show, si ndio? Yaani Lisa, leo umeamua kutoa ukweli wako ndani ya moyo wako, si ndio eh? Yaani tusi ambalo ulinitusi miezi hiyo iliyopita wakati nakuhangaikia wewe, leo umeamua kunitusi tena, si ndio? Sana hamna shida. Siku hizi umekuwa ni mwimbaji. Watafute hao ambao wanataka kupatia wewe show ukashoweka kweli kweli. Sio ni vizuri. Sisi tutakwenda kufanyia sijui Malawi, sijui tutakwenda kufanyia sijui Uganda, sijui tutakwenda kufanyia sijui Kenya, sijui tutakwenda kufanyia sijui huko Saudi, sijui tutakwenda kufanyia huko Amerika huko, sijui huko wanapoenda wengine huko, utajua mwenyewe wote. Sio ndio vizuri. Ila mimi nimekwambia kwamba nimechoka, sihitaji kufanya kitu chochote. Finish, I'm done. And I'm tired. Tena usiku mwema. Good night. Enjoy your dream. Bye. Bye. Bye.
Nataka.
Wewe.
Nielewe, nikwambie.
Lisa. Lisa tulia.
Mimi leo sikuelewi.
Niache.
Nikwambia nataka. Ukisikia mke anabaka mume wake leo ndio leo.
Lisa. Lisa. Tulia.
Sitaki.
Nasema tulia Lisa. Tulia. Shinga moja. Hivi wewe ni kama ni usiku. Huoni kwamba huu ni usiku mkubwa. Halafu unawafahamu hawa. Usishike. Unawafahamu hawa wapangaji wa hapa. Hawana neno hao. Hivyo wakitusikia sisi tunagombana huku ndani, hivi tunafikiria asubuhi tunaziweka wapi sisi sura zetu? Si ni aibu hii? Hivi huwezi ukatumia usiku ukalala vizuri wewe? Huwezi. Kitanda chote hichi kikubwa hicho unashindwa kukitumia vizuri ukalala ukaenjoy usingizi wako. Eh? Mpaka tuanze kusumbuana sasa hivi. Tafadhali usisumbue. Naomba usinisumbue, naomba uwe na mipaka yako. Unaelewa vizuri eh? Uwe na mipaka yako. Mjinga mmoja wa Mbezi wewe. Shwaini wa Mbezi. Shwaini wa Kariakoo. Shwaini wa Mwigobero aka kwetu kule Musoma nilikozaliwa. Naomba ulale na usinisumbue. Tumeelewana vizuri? Alafu ni sawa.
Alafu ukiwa unalia, lia taratibu taratibu, na kama ukiona umeshindwa kulia taratibu taratibu, fungua mlango, toka nje, kalie pale. Ili kukuta majirani. Umeelewa vizuri? Na hizo toka umenipata pata vizuri. Bye. Good night. Enjoy your dream. Bye bye.
Karibu.
Asante, kwako pazuri.
Nashukuru. Na utajiuliza maswali mengi sana kwa baadhi ya vitu ulivyoviona hapa ndani. Kuna mikoba, kuna viatu. Sija kutongoza wewe. Nilikuwa tayari naishi na mwanamke. Siwezi kukudanganya eti kwamba sijawahi kuwa na mahusiano yoyote. Huo utakuwa ni uongo. Ya dhati. Alichotaka nilimpatia kwa wakati, lakini alikuwa na tabia ambazo alikuwa ananificha sana. Hakutaka kunionyesha kwa haraka. Alikuwa mdokozi mpaka ashaondoka na pesa zangu.
Basi pole, usikukumbushe ya zamani, maana umepitia mengi mabaya. Tuongelee kilichonileta hapa.
Hata usijali Lisa, penda unapopendeka, usikubali kupenda usipopendeka.
Lakini si unajua kama mimi nimeolewa na Kelvin.
Kama umeolewa na Kelvin, lakini Kelvin anaonekana hakupendi, angalia usije ukapoteza muda wako. Wakati usiuchezee. Ule ni ujana, lakini angalia kama anakupenda kweli. Ni malaya, hajatulia.
Kuhusu swala la Kelvin liache kama lilivyo. Kelvin mimi ni mume wangu, nampenda tena tunapendana. Kuhusu hayo masuala ya umalaya, wa ujinga wanaofanya huko ni ujana tu, ikifikia wakati ataacha. Na haujui ya Kelvin amepitia matatizo gani kunipambania mimi mpaka leo tumefika pale. Kuhusu jambo hilo tafadhali tusiliongelee tu, yani tuongelee kilichotuleta hapa. Tusiliongelee kabisa.
Tambua kuwa na mimi nakupenda Lisa, nakupenda sana. Wewe ndio umefungua wigo wangu wa mapenzi. Fahamu hilo Lisa. Nitakujali, nitakuthamini, nitakuheshimu, nitakuthamini.
Niambie mpenzi wangu.
Nitakwambia nini mimi kwa raha ninazozipata hapa kwako? Maana nimerohea kweli kweli.
Eh? Umeroea?
Aswa?
Mpenzi sio kuroea bwana. Sema nimeloea.
Kwa mahaba unayonionyesha. Yaani najiuliza kwanza sijui nilikuwa wapi mimi jamani.
Umeona eh?
Kwa starehe hizi zote.
Sawa sawa. Na kweli nyinyi vijana mnajua tatizo ni kwamba mnapenda mabinti wadogo ambao hawana maana yoyote. Eh? Mimi bwana Tangu nimekupenda wewe, nimena enjoy sana. Yaani hasa ninapokuwa na wewe, moyo wangu baridi kama saruji vile.
Au nishinde mimi. Yaani mimi mpaka kuna muda najiuliza hivi nilikuwa wapi? Eh? Kwa nini nilikuwa nahangaika na hivi binti binti hivi vya rika langu? Eh? Havijui mapenzi, havijui chochote kile maskini wa Mungu. Eh?
Vitajua nini? Eh? Kwanza vina mambo mengi kama unga wa ngano.
Na ukitia na maji sasa ndio inakuwa topa topa.
Tope kabisa. Ah, kwa kweli jamani, hapana. Haki ya Mungu unanifurahisha sana.
Ache.
Eti watu nakwambia mimi kula raha zako. Jimwae mwae.
Sasa unanihudumia kila ninachokitaka. Picha naanza.
Umeona eh?
Eh? Sasa najiuliza kwamba niliferi wapi mimi? Na ndio maana nasema kwamba nimejifunza vingi sana kupitia kwako na vingi sana umenifundisha. Eh.
Ndio ujue hilo.
Nimekuwa fundi. Unaona nionaje kwanza?
Eh?
Eh?
Kwa kweli. Yaani wewe ni fundi zaidi ya fundi.
Oh, acha wewe. Zaidi ya fundi majeneza.
Kabisa. Ah. Sanduku kubwa, shimo refu.
Unajua kuna kitu najaribu kukifikiria hapa kwa haraka haraka. Hivi Chris ametoka muda sana.
Ametoka muda.
Ana ratiba ya kuja kule.
Hata akirudi, wewe unaogopa nini? Eh? Mimi si ndo mama yake? Na mimi ndo nina maamuzi. Na Waswahili wanasema aliyechaguliwa na mama yako ndo baba yako.
Wacha wewe.
Lazima akuheshimu.
Eh?
Eh?
Wewe. Jamani, huu uzito wa mahaba huu. Hapana jamani.
Hebu ngoja nikuletee soda kidogo unywe.
Ah, sawa. Umefanya jambo la maana.
Maana leo sijatengeneza ile juisi yako unaoipenda.
Wewe mwenyewe hapo ulipokuwa umekaa juisi tosha. Sasa mimi juisi nyingine ya nini?
Eh? Sawa.
Sasa nikimbilie wapi mimi kijana wa watu bwana?
Umeona eh?
Eh? Mambo ya kuandaliwa andaliwa hivi nakimbilia wapi? Nakuwa na haraka za nini mimi?
Si ndo hapo, hebu karibu mpenzi wangu.
Wacha wewe.
Vipi tena? Pole.
Mama.
Unasemaje? Ni tabia gani kwanza unaingia bila hodi? Ndio nilivyokufundisha? Eh?
Yangu nimekuta wazi mama.
Hata ukiukuta wazi unashindwa kusema hodi. Je, ungenikuta navaa? Unatingisa kichwa kitu gani? Kipi cha ajabu hapa ulichokiona wewe? Naomba toka nje.
Shukuru mama.
Mimi kuja kuna sehemu nilikuwa naenda mara moja. Kwa hiyo nilikuwa naenda wapi?
Wapi?
Wanapaita hapa wapi hapa hapa wapi hapa. Nitapakumbuka mbele.
Naona nifukuzie mgeni wangu.
Shukuru mama.
Nashukuru mama. Usinivunjie milango.
Mama, nkosea sana mama. Kitendo ulionionyesha leo, sura yangu utaiweka wapi mimi?
Iweke nyuma kisogo.
Marafiki wote mtaani wanatazama mimi mama.
Chris, hebu kaa. Huwezi kuzungumza na mimi umesimama wima kama mlingoti. Kaa chini.
Ndio uzungumze na mimi.
Sawa. Laiti baba angekuwa hai, asingekubali upuuzi uliofanya huo mama. Umenitia aibu mama.
Chris,
Sawa.
wewe ndio mama au mimi ndio mama?
Wewe ndo mama.
Kwa nini unanipanda kichwani? Unashukuru kitu gani? Kaa chini.
Unifanyia kitendo kibaya mama.
Nimesema kaa chini.
Wewe ndo mama yangu.
Kwa hiyo wewe unaona aibu kwa sababu mtaani watakutazama kwa jicho gani? Cha ajabu kipi ambacho mimi nimekifanya?
Kwa
Eh? Jipe raha, jipe furaha, jipe amani mwenyewe.
amani gani mama? Amani kunyooshewa vidole? Amani aibu? Sio aibu.
Basi sawa, nisikilize. Sawa eh? Basi nitamuacha.
Sawa mama.
Mume wangu, haya maisha tutaishi hivi mpaka lini? Kila siku malumbano, hatuelewani, kila mtu anafanya anavyotaka yeye. Mpaka lini haya maisha mume wangu?
Mke wangu, sio kwamba mimi hii hali naifurahia, sio kwamba mimi hii hali naipenda, sio kwamba mimi haya yanayotokea yote nafurahika nayo. Hapana, ila ni katika hali ya kutafuta maisha tu, ndio sababu ya mimi kuyafanya yote haya. Wahi kuifurahia hata siku moja. Mke wangu, najua nimefanya mambo mengi sana ya kukuumiza, mambo mengi sana ya kukufanya ukose furaha katika maisha yako. Kelvin huyu unayemjua leo sio yule ambaye ulikuwa naye kipindi hicho. Kelvin wa sasa amebadilika sana, kawa na tabia mbaya ambazo zikupendezi. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mke wangu. Katika hii dunia hakuna binadamu ambaye yuko sawa. Kila binadamu anakosea, na mimi binadamu, mimi natambua makosa yangu, na ndio maana nakuomba msamaha mke wangu, unisamehe. Sitoweza kupatia nafasi tena kukuumiza. Nimekukosea. Nakupenda. Nakupenda.
Nishakusamehe mume wangu.
Wacha.
Ngoja sasa zamu yangu.
Na mimi wewe.
Kula ushibe. Amaliza kula haraka haraka.
Ina kazi ndani eh?
Ngoja nikulishe. Unajua nilivyokumisi.
Imetosha, imetosha mama.
Maliza.
Imetosha bwana mke wangu. Imetosha, nitakula mwenyewe mimi.
Shiba kwanza.
Leo mpenzi wangu. Utaniwa, imetosha mama.
Maliza chakula basi.
Imetosha.
Hapa nilipo nimeshiba na hamu na wewe, si unajua?
Naelewa.
Maliza. Au nikulishe?
Imetosha mpenzi.
Hamna bwana kulisha.
Imetosha bwana.
Kitambo, si unajua nilivyokumisi bana.
Imetosha.
Kula ushibe.
Hii jamani. Mwanangu vipi? Tena jamani.
Wewe kwa hiyo Chris umeamua kufa eh? Ninakudai wewe, ninakudai. Oho. Namdai 50,000 huyu.
Wa juzi tu huyu.
Wewe amekuoa, bora lia sana. Ah, unajifahamu tu ni chakalaboti.
Sio mituni.
Kevin, nashukuru kwa yote ulionitendea, nisamehe kwa mabaya niliyokufanyia, ila nashukuru yote umesababisha wewe Kevin, mpaka ni leo nimeamua kuchukua uamuzi huu Kevin. Nimeshindwa kuvumilia Kevin, maneno yote mtaani anazungumzia juu yangu mimi, wewe unazungumzia wewe ndo unatembea na mama yangu.
Wewe mademu wote hujaona wewe. Mademu wote hujaona unatembea na
Wewe na mama yake.
Ah! Wewe.
Na mwanamke unayempenda
We Chris. We Chris, wewe 50,000 yangu wewe unaondoka naye 50,000.
Chris mwanangu. Chris, kwani umeamua mwanangu kufanya hivi mwanangu?
Mama nyanyua uso kidogo, nyanyua uso kidogo. Mama nyanyua uso kidogo. Nyanyua uso kidogo mama. Hapo hapo.
Chris mwanangu, kwani umeamua kufanya hivi jamani Chris?
Mama.
Mwanangu Chris, wewe mwanangu Chris.
Chris uzime alo uzime.